Tusitaje majina, lakini tuseme tu labda tabia gani ambazo umeziona ambazo hazifai kwa kiongozi?
Wajua, ukitaka kutongoza mwanamke unampatia maneno matamu yenye sukari na asali ndani yake. Na maanisha mwanasiasa akija hapa chini atakutongoza, sera atakupatia nzuri kabisa, lakini uko sure atafanya?
Mimi ile tabia ambayo ninaiona na viongozi wako na tabia bovu kwanza ya kuonga wapiga kura.
Tukiangalia hiyo picha, kabla kuangalia hiyo picha, tumeona nguruwe zikienda pale mbele yetu bungeni, na nguruwe hizo zilikuwa zinalia kuhusu pato la wakubwa.
Nataka utuambie tu labda kiongozi mzuri ni yupi?
Sana sana ni yule mwenye maono, naweza sema. Kuna wale ambao huja wakapeana vitu ama pesa kwa ajili ya kutafuta kura, lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye ana maono, yule ambaye baada ya kura akishapata hutamwona tena.
Kiongozi mzuri ni yule anafanya kazi ambao wananchi walimchagulia, kazi za maendeleo ya mahali pale ambapo anawakilisha. Alafu ya pili, kiongozi mzuri ni yule ambaye hana visa vya ufisadi.
So kwako wewe unaona mtu anatakana apiganie familia mwanzo ama apiganie nchi yake mwanzo? Ipi inatangulia kwanza?
Hilo swali ni ngumu kiasi, lakini ukweli ni kwamba jamii kwanza.
Jamii kwanza.
Yangu mimi, jamii kwanza, kwa sababu bila jamii hata wewe hauko.
Yes.
Wale Dedan Kimathi au walifight kwa uhuru, wale ambao ni wa home guards ndio wanafaidika sahihi, na wale waliumia kwa msitu wanaumia. So whatever it takes, think of yourself first.
Lakini pia lazima ubalance pia, usitupe familia, maana katika hii filamu tumeona Boniface wakati ameshindwa kura, familia yake kama wamefurahi kuwa baba sasa amerudi nyumbani.
Wanyama wana afadhali, manake weza ukota mnyama kama papi ametelekezwa na mamake, ukamlea ukamlea ukamfunza, akajua hii latelekezwa hivi, latengenezwa hivi na hivi. Hata ukatoa t-shirt ama shati ukamfunza t-shirt chafu ama shati chafu kubebwa ikiwekwa kwenye bucket, akazoea yule mbwa mpaka akajua. Lakini binadamu na akili zake zote kutokea shule ya chekechea, shule ya msingi, ya upili, chuo kikuu, akabukua mabuku yote yamejaa kichwani. Atakuja na kampeni aongee maneno mazuri matamu, mkishamweka uongozini yabadilika, yawa mtu tofauti kabisa.
Na ndio maana nasema tuna katiba mzuri sana. It's one of the best, not just in this country, in this continent. Lakini hatutekelezi katiba. If we just observe the rule of law, hata tu by 50% ama hata 40, this country would be far much better. Kwa hivyo sisi wenyewe tujenge hapa chini.
Kuna kitu inaitwa narrative, hadithi. So if you believe only that the country can get better, that one day your vote shall count, you will not give up.